Angazia taarifa ya kushangaza hapa. Watoto watano wenye umri wa kati wa miezi 4 hadi miaka 10 wamenusurika leo katika kifo cha Madidi kwenye kata ya Lugaga katika kaunti ndogo ya Vihiga kutoka katika malezi yanayodaiwa kuwa ya yenye itikadi kali mikononi mwa mama yao mzazi ambaye anasemekana kuwanyima wanawe haki ya kupata elimu au hata matibabu kutokana na imani yake. Mwanahabari wetu Arnold Adidi kutoka Vihiga anatutaarifu.
Mwendo wa saa 3 asubuhi katika kijiji hiki cha Madidi kwenye kaunti ndogo ya Vihiga, maafisa wa utawala wanawasili nyumbani kwa Belisia Yala mwenye umri wa miaka 28. Hii ni baada ya kupata taarifa kuhusu uwepo wa watoto wanaodaiwa kupewa malezi yenye itikadi kali mikononi mwa mama yao. Operesheni hiyo ikisababisha kunusuriwa kwa watoto hao watano, mama yao akihojiwa na maafisa wa idara ya watoto.
Nimebeba mimi mwenyewe kwa tumbo, serikali ilikuwa wapi?
Kulingana na mwanadada huyu ambaye mchana kutwa amekuwa akihojiwa na maafisa katika idara ya watoto, msimamo wake wa imani haumruhusu kuwapeleka wanawe shuleni au hata hospitalini.
Kufika 2019 kama mtoto wangu wa kwanza huyo nilikuwa sasa ndio nitaka kuanza kumpeleka shule, kukatangazwa kuwa masomo sasa inabadilishwa, yale yenye yalikuwa mazuri yanawekwa yale masomo ya kuharibu watoto ambao mojawapo ni sex education. Na kulingana na imani yangu siwezi mgeuka Yesu ambaye ananipea chakula kila siku niende kuabudu sex education, watoto wangu wasome sex education wakiwa wadogo. Imani yangu inajenga kwa sababu naishi tu kwa neema. Kwa wakati inasemekana lazima nipeleke mtoto hospitali ndiye akuwe healthy, na mimi nikajaribu nikaona sijapeleka mtoto hospitali na wako very healthy. Kumaanisha sasa Mungu yupo na ninamwabudu hata mahali penye niko.
Na je, imani yake Belisia Yala inachochewa na nini?
Mume wangu yeye ndio mwanzilishi wa hii imani. Akakuja kuniambia hapa penye tumefika saa hii, na yeye amelelewa kulelewa kwa uchafu wenye unaonekana saa hii, afadhali tumfuate Yesu kuliko tujitie unajisi yenye uko kwa sasa hivi.
Majirani tuliozungumza nao wamekiri kushuhudia mienendo isiyo ya kawaida nyumbani kwa mshukiwa, ila juhudi zao kuingilia kati zimekuwa zikigonga mwamba.
Nikipita nikitoka kama huko chini, saa ingine huwa na patrol huko chini kidogo, sababu watu wanasumbua kuibaiba. Nikikuja huwa nasikia kama wanaimba hivi hapa ndani wanaimba na hao watoto wake tu, lakini kwenda kanisani sijawahi sikia wala kuona.
Watoto wakaanza kugonjeka, peleka mtoto hospitali, anakataa. Hospitali ni mapepo, kila mtu hapa ni mapepo. Peleka watoto shuleni. Hata saa ile anakuwa na mimba ya aendanji kliniki, anasema mimi niende kwa mapepo.
Naibu wa chifu wa kata ya Muhanda David Alumasa amethibitisha kisa hicho. Kwa sasa maafisa katika idara ya watoto kwenye eneo hili wameanzisha uchunguzi kuhusu kisa hiki.
Na hawa watoto ni watoto watano. Mtoto wa kwanza ako na miaka 10, mtoto wa pili ako na miaka 6, mtoto wa tatu ako na miaka 4, mwingine ako na miaka 3 na mdogo kabisa ako na miaka na miezi 3. La ajabu ni kwamba hawa watoto wote hawajaipeleka hospitali kupata chanjo yoyote ile. Na ukiongelesha mama, mama anaonekana ni mtu ako informed. Kwake kuna TV, kuna redio.
And wakati huu tunashukuru maana tumeweza kupata wale watoto, tumewarescue.
Arnold Adidi, TV47, Vihiga.